Haleluya. Tunaendelea kujifunza kupitia somo hili la wewe ni nani. Nimeandika kitabu kinaitwa Utambulisho Wako katika Kristo, yaani jinsi unavyopaswa kujitambua, jinsi unavyopaswa kujiona, ujione kama vile Mungu anavyokuona. Na leo hii nataka ni tafakari mada hii ya upako. Sehemu ni ya 20 ya kujifunza. Mada ni unao upako, umekwisha kupakwa mafuta. Na nitaelezea maana ya upako haswa, yani maana haswa revelation ya upako ni nini. Lakini kwanza nisome kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 20, sura ya pili mstari wa 20 na mstari wa 27. Nasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua mambo yote. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kwa hiyo tayari umekwisha kupokea upako. Sema ninyi mmekwisha kupakwa mafuta, mnayo tayari mafuta ndani yenu. Kwa hiyo kila mtu anayeliitia jina la Yesu, anayemwamini Yesu Kristo, wewe ambaye ni kiumbe kipya, umekwisha kupakwa mafuta. Wewe tayari ni mpakwa mafuta. Ni mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta maana yake ni Kristo. Yaani mpakwa mafuta ni kwa Kiswahili, Kristo ni kwa Kiyunani, Masihi ni kwa Kiebrania. Kwa Kiebrania wewe ni Masihi. Umekwisha kupakwa mafuta na yeye aliye juu. Na yale mafuta kazi yake ni kukujulisha mambo yote. Unajua mambo yote. Sio mambo ya, nafikiri mambo yote ya muhimu kuyajua, unayajua. Mambo yote ya Mungu, Mungu kakuwekea, unayajua. Ameyaweka wazi kwa ajili yako uyajue. Manake hakuna kizingiti, hakuna kizuizi, hakuna vigezo na masharti kwa wewe kuyajua mambo ya Mungu. Mambo yote ya Mungu unayajua. Mambo ya Mungu yamekwisha kuwa available, yako available kwako. Yako available kwako. Ni wewe tu kuyataka hayo mambo yafunuliwe sasa katika damu na nyama. Nitaka niongelee kuhusu upako, maana yake nini sasa? Katika Agano la Kale, na sasa hivi watu wengi wanafanya hivyo tu. Na sasa hivi pia idea ya watu wengi ya upako ni kama ile ya watu wa Agano la Kale. Katika Agano la Kale nichukulie mfano wa Sauli. Sauli alikuwa, kwanza tuanze na makuhani. Mungu alivyotaka makuhani wale watengwe kwa ajili ya kazi yake, aliwapaka mafuta, mafuta maalum kwa ajili ya ukuhani. Haya, tutoke hapo. Kwa hiyo Musa aliwapaka mafuta kina Haruni na watoto wake ili wawe makuhani. Alafu Samueli akaja kumpaka mafuta Sauli ili awe mfalme, na Daudi hatimaye, na wafalme wengine wote waliofuata hapo mbele. Kwa kupakwa mafuta kulikuwa kuna ashiria huyu mtu ametengwa kwa ajili ya kitu fulani. Kupakwa mafuta kulikuwa kunaonyesha kwamba huyu mtu amebadilishwa sasa, sio yeye mwenyewe. Yaani sio yeye mwenyewe tena, ambaye sio yule wa zamani tena, amebadilishwa, amefanyika kuwa mtu mwingine. Yaani Sauli alipopakwa mafuta aligeuzwa, alibadilishwa, akawa mtu mwingine. Daudi alipopakwa mafuta aliweza kushinda, kupambana na dubu, kupambana na simba. Unajua kwenye Biblia inavyoonyesha ni kwamba alipambana na dubu wengi akawashinda, akapambana na simba wengi akawashinda. Sio dubu mmoja na simba mmoja, kumbe ni wengi. Daudi alivyopambana na Goliathi lile lijitu, kwa mwangalio tu au muonekano wa kimwili, lile jitu lilikuwa lina mzidi, yani urefu wake ilikuwa ni mara tatu ya urefu wa Daudi, mara tatu au zaidi ya mara tatu.
Na build ya mwili wake ilikuwa ni jitu kweli kweli, yani tukiimagine vizuri, yani ilikuwa ni unfair kwa Daudi kwenda kusimama eti anapigana na hilo jitu. It was unfair. But ukienda sasa katika namna ya kiroho, it was unfair kwa lile jitu kupigana na Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa ni mpakwa mafuta, ni mpakwa mafuta wa Bwana. Sasa nikueleze maana ya kuwa mtu kuwa ni mpakwa mafuta. Maana halisi ya mafuta yale ni uwepo wa Mungu. Yaani mafuta yalikuwa ni ishara tu kwamba Mungu yupo na huyu mtu sasa, kwamba huyu mtu sasa hivi si mtu tu wa kawaida, ni mtu ambaye ana namna ya Mungu, ni mtu wa namna ya Mungu. Hapo sehemu inayofuata nitaongelea hiyo, kwamba wewe ulivyozaliwa na Mungu, wewe umefanyika kuwa a God being, mtu wa namna ya Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho kilichompata, kilichompata Sauli, kilichompata Daudi, kilichowapata makuhani, kwamba Mungu alikuwa present nao wakati wote, walikuwa na uwepo wa Mungu wakati wote. Kwa hata sasa hivi ukisikia habari ya kwamba wewe umepakwa mafuta, au zile idea tulizonazo sasa hivi za fulani ni mpakwa mafuta wa Bwana, maana yake ni kwamba huyo mtu anamilikiwa na Mungu na Mungu yuko pamoja naye wakati wote. Ndio mafuta yale, ishara ile ya mafuta ina maana hiyo. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa hivi sio mafuta tena, mafuta ilikuwa ni ishara. Sasa hivi hatuenendi tena kwa ishara. Kuna kitu kimekwisha kutokea, kuna reality. Yaani umekwisha kuletwa kwenye ile orbit ya juu, orbit ya Mungu. Orbit maana yake ni mduara, mzunguko. Orbit. Kuna orbit ya wanadamu, namna ya wanadamu, namna ya watu wa mwilini wanapozunguka. Natolea mfano tu. Yaani ni namna ya watu wa mwilini wanavyofanya. Lakini kuna orbit ya namna ya watu wa mbinguni. Mtu ambaye ni mpakwa mafuta ni mtu ambaye anatembea na Mungu wakati wote. Na sasa sio watumishi tu wa madhabahuni. Hapana, mpakwa mafuta ni kila mtu ambaye ana Yesu ndani yake. Yaani maana yake ana uwepo wa Mungu ndani yake. Ana Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu anakaa naye wakati wote. Ndio mpakwa mafuta huyo sasa. Ndio wewe hapo. Mtu ambaye ni wa mwisho kabisa katika, tukiangalia ngazi za au ngazi za nisemeje, sitaki kutaja hili neno, lakini yani mtu wa chini kabisa katika wale wanaomwamini Yesu, ambaye yeye anafikiri labda anastahili kuwa wa mwisho kabisa, ni mpakwa mafuta. Na yale mafuta kazi yake ni kumfundisha, yanamfundisha mambo yote anayohitaji kuyajua. Yale mafuta kazi yake ni kumfanya ajue mambo yote. Kwa sababu ya yale mafuta, huyu mtu anajua mambo yote kabisa, yote mazuri, mambo yote mazuri, mambo yote ya Mungu. Mungu hamfichi, hajamziba uso wake asione mambo yake, anayaona mambo yote kwa sababu yeye ni mpakwa mafuta. Yale mafuta yanaweza kuvunja nira. Yale mafuta yanamuondoa kwenye orbit. Yaani natamani ungenielewa ninavyosema orbit. Orbit ni kama vile sayari. Sasa ningetumia lugha nyepesi zaidi.
Yaani ni njia, tuseme ni njia ambayo labda watu wanapita. Kuna watu wenyewe wanapitaga njia moja hivi kubwa, yaani watu wengi wanapita kwenye njia, lakini wewe sasa haupiti tena kwenye ile njia. Wewe njia yako ni tofauti, unapita kwenye njia ya mbinguni, njia ile ambayo Yesu alisema ni nyembamba, na wapitao kule ni wachache. Ni wachache sio kwa sababu Mungu anataka wapite wachache, ni wachache kwa sababu ni fumbo. Kwa kama wewe ni mpakwa mafuta, wewe hapo jichukulie wewe kwamba ni mpakwa mafuta, una nguvu za Mungu. Nira zote zilizopo kwenye maisha yako hazina uweza na wewe tena, haziwezi kukushinda. Mafuta yale yanavunja nira, yale mafuta yanakufundisha mambo yote, yale mafuta yanaweza kutumika kufanya matendo makuu ya Mungu, ishara na maajabu. Sasa tuangalie wapakwa mafuta hawa walivyofanya, kina Haruni, kina Musa. Musa hakupakwa mafuta na mtu yoyote. Kwa nataka kuniambia hakuwa na Mungu? Alikuwa na Mungu wakati wote. Tazama ishara zilizoambatana na Musa na maajabu na matendo makuu yaliyoambatana na Musa. Musa alikuwa akisema kwamba yani nakuahidi wewe kwamba utakatiza leo hii, ukatizi. Alikutana na jamaa wanaitwa kina Abiram. Nada, no, sio Nada na Abiram. Kuna wale Yane na Yambre. Sasa kwa lugha ya Kiebrania ni majina yao yako tofauti kidogo, ambao walimbishia Musa wakasema kwamba sisi hatutaki kutawaliwa na wewe, wewe unatutawala wewe Musa, umetufanya kuwa watumwa. Musa akawaambia sasa nyinyi, akawabembeleza kweli, lakini baada ya kushindwa sasa akawaambia sasa nyinyi mtaona leo hii kama mimi ni mtumishi wa Mungu au la. Kama mtakufa kifo cha kawaida, mimi sio mtumishi wa Mungu, mimi sio mpakwa mafuta. Kama ardhi haitapasuka ikawameza, mimi sio mpakwa mafuta. Na kweli ardhi ilipasuka, yani baada ya maneno yale Musa aliyoyasema, ardhi ilipasuka tu pap, ikawameza wote, yani wote wakazama ndani, afu ikawafunika, ikawa hakuna kitu chochote kilichotokea. Watu walipotezwa kwa namna hiyo. Mfalme Daudi alikamata simba yule anamchana tu anaua. No, huyo ni Samsoni, naye alikuwa ni mpakwa mafuta. Alipakwa mafuta na Bwana, alitengwa kwa ajili ya Bwana. Alimkamata simba akamrarua hivi vipande viwili. Alikuwa na nguvu, anaweza kubeba geti la malango ya kuingilia mjini, analibeba, analipeleka mlimani huko. Kwa nguvu zake alikuwa anazitumia vibaya, lakini alikuwa na nguvu za kuweza kupambana na watu hata 1000, hata 20,000. Kama neno linavyosema, watakuja watu 10,000 kupambana na wewe, lakini watakimbia kinyume na mbele yako, yani watakukimbia kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta, yani wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu. Kuna maneno mengine magumu sipendi kuyasema hapa, yanaweza yakaharibu akili zako. Nataka niseme wewe ni Mungu, wewe ni Yesu, wewe ni wa Yesu, wewe ni wa namna hiyo. Lazima ujitambue hivyo. Mpakwa mafuta ndo maana yake. Sasa tuendelee na sehemu inayofuata.